Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025. Tunaendelea kukuletea mwendelezo wa taarifa ambayo tuliripoti jana tarehe 28 kuhusiana na kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Elirehema Ernest mwenye umri wa miaka 34 kufariki dunia baada ya kujinyonga kutokana na wivu wa kimapenzi ambao alikuwa na mahusiano na binti wa chuo anayefahamika kwa jina la Bahati Gabriel ambaye anasoma chuo huko jijini Dar es Salaam, ambapo mpaka sasa bado haifahamiki jina la chuo hicho. Inaelezwa kwamba kulitokea ugomvi baina ya Elirehema pamoja na mpenzi wake huyo Bahati kwa sababu ni watu ambao wanaishi pamoja. Inaelezwa kwamba enzi za uhai wake Elirehema alisema kwamba endapo angeweza kuachana na Bahati basi angechukua maamuzi ya kujinyonga, na ndicho ambacho amekitekeleza. Jana amejinyonga, na cha kushangaza zaidi amevaa gauni la mpenzi wake huyo Bahati, gauni lekundu pamoja na viatu vyake, na kuchukua mkanda wa begi na kisha kujitundika katika eneo la nje ya nyumba yake. Kwa njia ya simu tumezungumza na Bahati ambaye ni mpenzi wake Elirehema. Dada huyu ni mwanafunzi wa chuo, ameeleza kwamba yeye hana ugomvi wowote na Elirehema, lakini siku ya juzi alimpigia simu baba mkwe wake na kumtaka ampe funguo kwa sababu ameshindwana na mwenzake. Lakini Bahati yeye anasema hana ugomvi wowote baina yake pamoja na mpenzi wake huyo ambaye amechukua maamuzi ya kujinyonga. Lakini Elirehema ameacha ujumbe mfupi ukieleza kwamba amechukua maamuzi haya ya kujinyonga yeye mwenyewe bila kushurutishwa na mtu yoyote. Hivyo binti huyo ambaye ni mpenzi wake mwanachuo asiulizwe jambo lolote.
Bahati, ujambo?
Jambo.
Naendeleaje?
Salama. Ndio.
Samahani, umepata taarifa ya tukio ambalo limetokea nyumbani huku?
Hapana.
Uliwasiliana na mwenzako lini yule anaitwa Elirehema?
Sijawasiliana naye.
Shida ilikuwa ni nini baina yenu wawili?
Sijajua shida ilikuwa kwa sababu nilikuwa hospitalini hadi sasa hivi nipo hospitalini bado sijatoka.
Unaumwa na nini?
Nina matatizo ya vidonda vya tumbo.
Okay.
Sijawasiliana naye bado, ila nitampigia.
Mligombana kwa sababu gani?
Hatujagombana. Hapana.
Hamna ugomvi wowote baina yenu wawili?
Hapana.
Mara mwisho umewasiliana naye lini?
Kwa kweli sikumbuki, maana nina kama wiki hapa hospitalini sasa hivi.
Uko hospitali gani?
Niko hospitali ya Majohe hapa.
Hapo Dar es Salaam.
Ndio.
Kwani jana wakati ulimpigia baba mkwe ukimweleza kwamba aache funguo, kulikuwa kuna shida gani?
Hamna, nilikuwa nimeshapata mtu wa kunisaidia kuuza pale.
Mna biashara gani kwani na mwenzako?
Sina biashara nayo yoyote.
Okay.
Ndio.
Lakini baba ulimwambia kwamba mmeshindwana, kwamba kidogo mmepishana.
Nimemwambia anipe ufunguo tu.
Okay.
Ndio.
Nini kilijitokeza? Kwa sababu haiwezekani tu labda mmeachana hivyo.
Hamna kilichojitokeza.
Okay. Sawa. Unafahamu kwamba ugomvi wenu umesababisha mwenzako naye kuchukua maamuzi magumu?
Hapana.
Okay.
Sina ugomvi na mtu.
Yaani ungesema tu kweli kwa sababu ingekusaidia pia.
Sina ugomvi na mtu.
Ni kuzidi tu kumwomba Mungu kwa sababu siwezi kusema kwamba ni binadamu amefanya au kuna mtu amemtendea hili kumuondoa mwanangu. Niseme tu pamoja na kwamba si njia sahihi kidini kuondoka kwa njia iliyoondoka mwanangu, lakini nizidi tu kumwomba Mungu kwamba anisaidie katika familia yangu lisije tena likatokea tukio kama hili.
Manake Mungu amekubarikia na watoto wangapi?
Na watoto sita ambao wamama wa kuzaliwa wako watano na kijana wangu mwingine ambayo alikuwa ni nje ya ndoa, lakini ni mwanangu tumeshampokea kwenye familia, kwa hiyo akawa sita.
Na kijana anaitwa jina gani?
Elirehema Ernest.
Pole sana.
Kijana ambaye kwanza ni mcha Mungu, ni alikuwa mwanakwaya, anapiga vyombo, anapiga tarumbeta. Kwa hiyo Sikutegemea kwamba angeondoka kwa njia hii. Ni mcha Mungu kwa kweli.
Alikuwa ni yule mtu mkimya wa kutosema mambo yake.
Asemi hata kwangu inakuwa shida kidogo, yani tunabembelezana ili aseme mambo yake.
Slippers za kike. Ndio ndo tukio kama hilo lililotokea. Ni masikitiko makubwa, hasa kijiji cha Oldadai kinasikitika kupoteza nguvu kazi, maana ni kijana bado mdogo, alikuwa anahitajika na taifa kwa ajili ya ujenzi wa taifa. Achilia wazazi wake kwa kumtegemea, kwa kumuhitaji. Hata sisi ndugu jamaa na marafiki tulikuwa tunamtegemea kwa nguvu kazi ya taifa.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa anajishughulisha na kazi ya ufundi wa umeme na kwanza kwa sisi vijana, kwa ushauri ni tuwe karibu na Mungu, kwa sababu tuseme ndio ni mtu wa Mungu, anamfahamu Mungu, lakini tuwe na hofu ya Mungu na tusiwe na maamuzi ya haraka haraka, maana angekaa akafikiria labda kama unavyo ndugu mwandishi wa habari unavyosema kwamba mmeambiwa kwamba alikuwa na mahusiano na mwanafunzi wa chuo. Mimi hapo nimesema siwezi kusuggest kitu chochote, lakini inatakiwa tuangalie, tusiwe na maamuzi ya haraka haraka, yani kwa tukio kama hili, kwamba tujifunze kwamba kuna maisha baada ya haya. Ametuachia majonzi, amewachia wazazi wake majonzi, wadogo zake, ndugu jamaa na marafiki. Ndio ile nimesema kwamba lazima tuwe na hofu ya Mungu na tumjue Mungu zaidi, hasa kwa sisi vijana, maana tambua kwamba Biblia imetuandikia sisi vijana tuna nguvu, na shetani huwa anatumia vijana kama mapigo, kwa sababu tayari tulishaandikiwa sisi vijana tuna nguvu. Maana huwezi pata mzee wa miaka 30 miaka 60 amejinyonga, zaidi ni kuanzia miaka 25 30. Kesi kama hizi ndio nyingi zinazowapata vijana. Kwa hiyo mimi ninachowaasa vijana na ninachowaomba, tumrudie Mungu na tuwe na hofu ya Mungu, kwamba hata ukiwa kwenye relation kama unavyosema kwamba ni relation ndio imesababisha, usijaribu kudumbukia, usidumbukie kwamba tayari na mpenzi ukasema yani yeye ndo kila kitu. Mtangulize Mungu, mpe Mungu nafasi kubwa, alafu na yeye ndo afuate. Maana naweza nikasema yamkini ingekuwa alimpa Mungu nafasi ya kumtegemea Mungu, Mungu angemwepusha na hichi kitu. Kwamba Mungu alikuwa anajua, yani Mungu anajua kwamba kabla mimi sijawaza kitu kibaya, tayari Mungu ameshajua mawazo yangu, na angefikiria kwamba hivi nafanya hivi kwa ajili gani, hivi nafanya hivi kwa sababu gani. Ndugu mwandishi wa habari, na nukuu kauli yako kama ulivyosema kwamba alikuwa na mahusiano. Imagine kama ni kweli kauli uliyoisema, sasa hivi yule amemwacha, yule anaendelea kuwa katika hii dunia, yeye tayari.